Young Africans kesho wanataraji kushuka dimbani katika mchezo wao wa kwanza hatua ya makundi dhidi ya Al Hilal kutokea kule Sudan, mchezo ambao utapigwa uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Makocha wa timu zote mbili wamezungumza namna walivyojipanga kwa mchezo huo, ambapo mwanamichezo Dick Masanja yeye anakuja na taarifa zaidi.
Zikiwa zimesalia saa chache kuelekea mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya makundi kati ya Yanga dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudani, makocha wa timu hizo pamoja na wawakilishi wa wachezaji wameeleza matayarisho, matarajio pamoja na matumaini yao kuelekea mchezo huo. Kocha wa Yanga Sead Ramovic amesema anatambua mchezo wa kesho dhidi ya Al Hilal utakuwa ni mgumu, lakini pia anamheshimu Florent Ibenge kama miongoni mwa makocha bora kwenye mbinu pamoja na ufundi.
To be honest, I put the focus on my team. I put the focus on myself. Yes, we watched them, how they played and how they will play, probably what we think about the coach from the opponent is a very, very high top coach because he is long in this business and he has a lot of experience, of course, that we, myself also, have a lot of respect. But this game, we put the focus on ourselves, and I think I don't have a problem if you don't know how my approach to the game is. He will see it on tomorrow, and hopefully we can surprise them and win the game.
Nahodha wa Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto ameeleza utayari wa wachezaji pamoja na namna wanavyopokea mbinu na ufundi kutoka kwa kocha wao mpya.
Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kwa mchezo wa kesho na tutayafuata wale ambao wanahitaji mwalimu, japokuwa moja katika muda mchache sana, lakini kwa 80% tumeweza kuyazingatia mazoezi na tunafanyia kazi anachokitaka. Nadhani mchezo wa kesho kwetu utakuwa mgumu, lakini sisi kama wachezaji tunaweza kupata pointi 3 kuweza kupita katika robo finali ya kundi F. Mabadiliko ya kesho anajua mwenyewe kutoka maoni mwake, lakini sisi kama wachezaji tunashika kile ambacho anatufundisha mazoezini tuweze kufanyia kazi uwanjani. Kwa hiyo kwa 80% tunasema na muda mchache walokuja mwalimu tuweza kushika vile vitu ambavyo wanavihitaji kwa kesho kuweza kutufanyia kazi. Nadhani kesho mtakuja kuona mpira tofauti na ladha tofauti ikiwa uwanjani. Mechi ya kesho nadhani itakuwa ngumu kwa 100%, tunaelewa hilo kama mechi itakuwa ngumu, lakini mwalimu amekuja, mwalimu mpya, amekuja na formation mpya, tactical zake ni mpya, uchezaji wetu utakuwa ni tofauti na mwanzo, na waambie tu kwamba waje vizuri, wajipange, wasipoangalia za kala wakala mkono hapa kaondoka na goli 5.
Kocha wa Al Hilal Omdurman Florent Ibenge amesema mabadiliko ya benchi la ufundi yaliyofanywa na Yanga huenda ikawa ni sehemu ya changamoto kwao.
It's really difficult for us, really difficult because you say they change the coach, and we don't know. They didn't play a game with the new coach, so we don't know if they change something or not. So it will be really, really difficult for us. You are going to discover that in the pitch. So we have to stay ourselves to play, to defend like you used to do, and to attack like you used to do, and to adapt also during the game. You have to be more clever than we used to do, because we didn't know this team. I think he can change all the players. Yanga had very good, very, very good players, top players. Some players who can play in each team, any team in Africa. So it will be good for us. My players have to be clever tomorrow.
Mchezaji mwandamizi wa Al Hilal Omdurman Steve Ebuela kuelekea mchezo wa kesho amesema kile ambacho wanakitarajia katika mchezo huo.
Nawaza mechi ya kesho itakuwa mechi nzuri, itakuwa good test kwetu. Tunajua kama mechi zilizopita zamani tumecheza na Yanga, lakini wamebadilisha kama timu nzima, na sisi pia tumebadilisha timu, lakini tunajua itakuwa ngumu kwetu kidogo, sababu Yanga wametoka kubadilisha kocha. Sasa hatujui kama wanaweza wakaanza mechi aje, hatujui kama wanataki aje, hatujui kama wamebadilika wapi, lakini tunawaza tukishafika kwenye uwanja tunaweza tukajua wapi tunaweza tukapitia ama waje tunaweza tukadefend.
Kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Dickson Masanja na hii ni Sports Extra.
Ya Clouds FM.
Dick Masanja kutoka Dar es Salaam kwa taarifa hiyo ya maandalizi ya mchezo wa Yanga dhidi ya Al Hilal ya kule Sudan. Kocha Ibenge kashakuja Tanzania na timu mara kadhaa, AS Vita, na hata hii timu kashakuja nayo Hilal hapa. Young Africans wamefanya changes ya benchi la ufundi kuelekea kwenye mechi hii.
Yeah.
Advantage inaweza ikawa wapi? Kwa Ibenge au kwa waliobadilisha benchi la ufundi?
Ina pande zote mbili. Kwa maana Ibenge faida ambayo atakuwa nayo ni tabia za wachezaji, kwa sababu kweli benchi limebadilika, lakini wachezaji tabia zao tayari Ibenge anajua, kwa maana tabia ina maana nini ambacho wanaweza wakakifanya kwa ubora wanapokuwa na mpira na pia ambapo timu inakuwa haina mpira. Lakini kimkakati sasa wapi watapaswa kuwepo wakati gani ndicho ambacho anaweza kawa hajui, kwa sababu hajamuona huyu mwalimu timu yake ikiwa na mpira, muundo wa timu unakuwaje?
Aha.
Timu ikiwa haina, imepoteza mpira inafanya matukio gani? Ni timu ambayo ina counter defend, yani ikipoteza tu inapokonya. Ni timu ambayo inajiorganize kwanza then inaanza kuzuia. Kwa hiyo inawezekana kwa dakika 15 za mwanzo zikamfanya mwalimu sasa kuweza kujua tabia ya timu kiujumla, lakini kwa wachezaji hakuna mchezaji mgeni mbele ya Ibenge, anajua nini ambacho anaweza akafanya kwa nyakati zote za mchezo.
Kwa siku hizi kadhaa mwalimu mpya wa Yanga alipokuwa na timu, tunaamini anaweza akafanya changes, kuingiza vitu vyake, akaacha kutembelea nyota ya Gamondi.
Yeah.
No, unajua kwenye watu wengi wanaweza kaangalia labda kwenye kubadili mfumo, lakini anaweza akaja kwa sababu naye pia anafuatilia, ambacho mimi naamini kabisa yeye hawezi kuja tu akawa alikuwa kipofu.
Yeah. Hajui chochote.
Hajui chochote, hajui timu inachezaje, hajui wachezaji. Ile moment anajua kwamba anakwenda kuwa kocha wa Yanga, manake naamini kwenye kipindi hiki kashangaa mechi zaidi ya 10.
Za Yanga ikicheza.
Akicheza na akiangalia wachezaji wote, kashafanya nao training sessions za kutosha.
Yeah.
Kwa hiyo anaweza akaja asibadilishe timu, lakini akaja kuongeza morali, motisha, motivation, si ndio? Akaja kuongeza namna communication, namna ya kutengeneza mahusiano, si umeelewa?
Kwa kifupi anakuja na ladha mpya, si mwalimu mpya.
Yeah.
Kwa hiyo approach yake kwa wachezaji atakuja ni tofauti na ilivyokuwa Gamondi.
Ni tofauti.
Kwa hiyo yeye atakuja kitofauti. Kwa hiyo atakuja kama watu ambao ni wengine wako fresh.
Yeah, kisaikolojia itakuwa hivyo, lakini kwenye kiwanja anaweza kuongeza hizo movement za wachezaji. Yaani inawezekana kwenye timu labda kwa Gamondi kulikuwa kuna movement za Azizi ambazo zinajulikana, lakini anaweza kuja mwalimu akamuongezea mtu mwingine movement na akampunguzia mwingine, au akamuongezea aliyekuwa anacho kingi na yule aliyekuwa na kidogo akabaki nacho. Kwa hiyo kunaweza kuwa na kitu kipya hata tu kwa namna ambavyo timu inajipanga wakati wa kuanzisha labda shambulizi. Inawezekana ule uimara wa mtu, kwa mfano labda mwalimu anakuja kuangalia kwenye mechi, Shafi alikuwa anacheza kama mlinzi wa kushoto, lakini anagundua huyu nikimpanga kama namba 6 anaweza kawa ana faida zaidi, kwa sababu mimi nataka namba 6 wangu afanye 1 2 3.
Bora zaidi.
Kwa hiyo unaweza ukaona vitu kama hivyo mwalimu anaweza kuni, lakini winga wapi anapokelea mpira? Amisirizishwi na anapopokelea hapa. Kwa mimi timu yangu ikiwa na mpira nataka upokelee hapa ya.
Lakini Kiemba, chochote unataka kukijaribu kuna sehemu ya kukijaribia.
Yes, kwenye mazoezi.
Sawa, lakini kuna mazoezi, lakini kuna zile mechi wanachezaga wenyewe zile sura ndani za nini.
Wanakuja za ndani, si wanacheza. Mimi siamini kama mwalimu hajacheza mechi hata moja ndani.
Mimi nataka kuamini kwamba hiyo changes anaenda kuianza moja kwa moja kwa Ibenge.
Hata kama na under 20.
No,
Si ndio kwenye mazoezi ameshafanya. Yaani kwa sababu kwenye mazoezi ameshafanya na labda ameomba mechi hata na kikosi kile cha akiba cha Yanga cha under 20 au kama vile ambavyo wanawaitaga si Friends wanacheza nao
Kishafanya.
Wana timu zao zile.
kule. Kwa hiyo lengo linakuwa si kuona ushindani kiasi gani tunaopata, ni kuona watu wameelewa kwa kiasi gani kunapokuwa na upinzani dhaifu, ili tuendelee kusimika hichi ambacho tunakitaka. Kwa mimi matarajio yangu ni kwamba mwalimu hatabadilisha sana kile ambacho kilikuwa kinaonekana wakati ya Gamondi, lakini anaweza kubadilisha tabia za wachezaji ndani ya kiwanja.
Au mfano ulichokuwa nakizungumzia.
Yeah.
Nakuja najua pale striker Dube.
Yeah.
Kwenye takwimu anaonekana.